Hebu pigieni Prime Minister makofi nisikie hapa nyumbani. Kwanza mimi niseme Mheshimiwa Bunge, PS, DCC wetu na SCC ambayo wako hapa, Assistant Chief, former MCS na watu ya Mungu, viongozi wetu wote ya kanisa. Hii kanisa ambaye inaheshimu Mungu, hata ukiwa nje unatoa viatu. Ni kanisa ambaye mimi siku ya pili Prime Minister kukaa chini yao, ni watulivu na ni wasikizaji wazuri katika kanisani. Nimekuja hapa kwa sababu kiongozi huyu tulipatana hapo Ndakwa akipeleka papers yake, na nikamuuliza nikuja hapa niombe, na Mungu alikuwa na kuzuti nifika hapa ndiye atuoneshe hii kazi, jengo hii ya kina mama hii ambaye inaitwa ofisi lakini haistahili kuwa katika karne hii. Viongozi kama sisi tufika hapa ili tuondoe, nyinyi muwe na ofisi mzuri kama kanisa, ili watu wengine wakija iitwe headquarter ya kikamilifu. Na leo nimefika hapa na nikamuuliza Prime Cabinet Secretary tujenge hii jengo iwe mzuri, iwe na ofisi ambayo inatamanika, iwe na, tusiwe na mchanga. Wewe Bishop umehubiri hapa na umehubiri maneno imetushika. Mimi nilikuwa nashangaa hii kanisa ambaye Mungu anaipenda, anaombea mpaka kila mtu anafurahi vile sisi tunafurahi, iko namna gani? Nimeona wamama wakiimba, wanaimba mpaka shetani anatoka hapa. Shetani ametoka ama hajatoka? Risho ashindwe ama asishindwe? So leo Prime Cabinet hatuko hapa kwa sababu ya kupatisha. Tunataka tukizungumza tuweke matendo. Tuambie watu wetu maisha ya kuishi aina hii haistahili kwa kanisa. Ni viongozi, na tunakuambia wewe Ndakwa, wewe ukijaliwa kuwa mbunge wa Malava, usilete watu ya Malava katika njia ya udongo. Weka ramani ambaye inafurahisha watu, mabarabara, mambo ya maji, mambo ya kanisa ing'are jinsi hao Wakristo wangependa. Kiongozi analelewa na kura, wewe lea watu na maendeleo. Watu ya Malava ni hivyo ama si hivyo? Wakati wewe unaomba kura, unaomba na nguvu. Wakati ya kufanya kazi, fanya pia na nguvu. Ndio tofauti ionekane. Na kwa sababu wewe ni rafiki yangu kupitia hao watu ya kanisa, mimi nataka ukuja hapa mbele, sababu sheria haikuruhusu wewe. Huyu sasa hawezi kufanya harambee. Akifanya harambee atakuwa nullified. Na mimi nashukuru umetoa viatu, lakini sasa hii ilikuwa ya saa hii ama ulikuwa unatoa kwa sababu umekuja kanisani? Ndio unalanga hata kweli amala. Alabora bangali. Wapi makofi ya Ndakwa kuniangalia hapa? Watu ya kanisa mnasema ni Ndakwa ama sio Ndakwa? Hebu wekeni mkono namna hii niangalie kama mnaamini Ndakwa. Mtamchagua huyu muungwana anaitwa Ndakwa? Mtamfanyia kampeni? Mtakaribisha marafiki yake ambaye ni mimi na Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Shinali na Wangwe na Fred Gana na Dindi Mwale na PS Nyangala na kina Kevin Maero na all MCS. Wapi vikelekele niangalie kama mmependa huyu. Na mimi niwashukuru kwa sababu mlianza kwa kumuombea yeye. Mimi nikaona Mungu anaendesha huyu kijana. Wewe Ndakwa, hii kwa sababu wewe ufanye harambee. Wewe enda keti ndio picha isikupige ati umetoa pesa. Sisi ndio tutatoa pesa. Sisi tuwasaidie kujenga kanisa. Mlabora mshina. Mlabora mshina. Mlakubira Ndakwa. Ndakwa anatosha ama atoshi? Nyasaye naye anza mlakubira Ndakwa. Mubo simuseme mimi nisikia kwa sauti. Bandu bevu mlakubira Ndakwa. Libukana mlakubira Ndakwa. Mlasinjira ne Ndakwa. Mwana wenyu uberesha mashina. Uberesha mashina. Sungaburi UDA.
UDA. Si ndio? Si nyinyi ndio mnatoanga mapepo mpaka wanatoroka? Si mseme na nguvu mpaka mapepo ingine ya upinzani ishe. Si nyinyi ndio mtashinda upinzani? Si kanisa ikiamua imeamua. Mumeamua ni Ndakwa ama sio Ndakwa? Ndakwa aende mbele, aende bunge, achukue kifunguo ya Malava apeleke bunge. Akifika bunge atafute Musalia Mudavadi. Mudavadi na William Ruto wafanye kazi pamoja ama wasifanye? Asante Mheshimiwa Ndakwa. Jambo la pili, na wamama wamesema na nimekubaliana na hawa, anasema wewe usifanye harambee, lakini esoda uweresha abashere bana wazeingo olambuliranga Ndakwa huyu hawezi kufanya harambee, lakini shindu shititi muya unavere na ita ochunja abashere bano. Jambo la pili, ndio niite wabunge wawili wanaenda, ukiniruhusu cabinet secretary wetu ndio waende wafanye shughuli nyingine. Mimi leo kwa sababu wewe boss umefika hapa, mimi na wewe itakuwa ni aibu tutoke hapa kabla tujasema neno moja na kanisa ipone. Mimi kwa mchana huu, kwa heshima ya viongozi hao wote na hawa mama, nimeambiwa hii ni ofisi ya kina mama, na ni mama tu peke yake ndiye akuangi na mpango ya kando. Ni wazee tu ndio wanakuanga na mpango ya kando. Si wa mama, hiyo ndio kweli? Wazee peke yake ndio wanakuanga nini? Na hao mpango ya kando wanakuanga kina nani? So wanakuwa So leo mimi napatia kanisa hii shilingi 500,000 wakamilishe hii kanisa ya Mungu. Sasa nitauliza ule mhubiri, lakini mnajua pesa itaenda na dio, kesho utaletea iende bank. Wapi hao viongozi wa kanisa wakuje? Leta hiyo kikapu. Sadaka yenu leo itakuwa kubwa. Asante sana. Sasa mimi sitaki kusema kwa sababu wandu we Malava, mimi nitembee Malava ama nisitembee Malava? Wangapi wanasema nikuje Malava siku zote? Malava hapa ndio Malava. Mimi nitembee hapa. Hata nilale kanisani hapa. Niombee Mungu. Ndio nitembee na Ndakwa. Na pia tuko na vijana wetu walisimama hapa. Na ni vizuri niwatambue na watakuja kusema. Wacha tu nimalizane na wabunge wawili au watakuja kusema baadaye. Mimi nashukuru Prime Cabinet. Mimi nawauliza Waluhya, na mimi siwezi kuogopa kusema hii. Baada ya uongozi ya William Ruto, jiandaeni mchukue uongozi ya Kenya. Na uongozi haiwezi kukuja kama mnakaa hivi hivi. Lazima mtafute marafiki. Lazima muote usiku na mchana. Vile hii kanisa imeota imeleta mimi na Musalia ili mfaulu. Mkipata watu ambayo wanaweka kisingizio kwa utawala inakuja, nyinyi muishikilie vizuri. Mimi nimeona hapa Musalia Mudavadi analelewa na William Ruto. Nimeona Wetangula atakuwa hapo. Yule kiongozi tutakubaliana naye. Mudavadi huyu ni mvumilivu. Wengine wanamwambia afanye kierere. Wewe usifanye kierere. Musalia, vumilia hapo. William Ruto akimaliza hivi, iwe ni Mluya anachukua kutoka hapo, Wakalenjin pia watembee na Waluhya na tuunde serikali tukiwa kitu moja. Ni sawa ama si sawa? Na tukipata nafasi ya kuambia nyinyi, tuambie maneno ya ukweli. Msizoee tabia ya kipinzani kipinzani. Hakuna mahali upinzani italeta kitu. Hata wakikuja hapa ni vitina tu, wanatusi Musalia Mudavadi. Huyu Musalia Mudavadi hawezi kauka kutokea matusi akawa rais. Lazima nyinyi mumshikilie yeye na mkinge yeye. Na ni aibu sana Ati nyinyi mnakataa kutafuta marafiki majirani hapa. William Ruto atamaliza wakati wake, nyinyi mtabaki na wakati wenu. Je, niwaulize wote, si ulize kanisa peke yake, wote ambaye mko hapa. William Ruto, Mungu akipenda, kwa usaidizi ya Waluhya awe rais, atakuwa amerule 10 years vile ameombewa. Je, Mluhya atakuwa amerule miaka ngapi? That's the question I want you to ask yourself. Na urafiki inatafutwa vile mimi naishi Malava. Nyinyi pia mkuje huko. Fungueni huyu Musalia atembee kwa Kalenjin. Fungueni akuja hapa nyumbani. Awache tu nyinyi kumzungusha hapo na muprevent na mumsaidie. Kwa sababu akitusiwa watu huko nje, unajua huyu mhubiri amesema mountain, nikastuka kidogo. Unajua wale wametuimbia, kuna watu wengine akiamka asubuhi mlima, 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 na hata hapa Kimang'eti si iko mlima? Kimang'eti hapa iko mlima ama hakuna? Ati nyinyi hapa mnakuwa busy kufuata mtu mwana share. Ule mtu aende kabisa na aende, aende ama asiende. Yu mtu anahubiri ukabila. Huyu Mama Beatrice Inyangala amepata hii bahati kwa sababu Musalia Mudavadi, William Ruto wali intervene. Huyo mkabila alikuwa ameng'oa huyu mama. Ukiangalia ile matokeo ile siku ile alikuwa ameng'olewa. Are kabara zino kubere ne mundu ari achendano no, yani ule mtu ni ovyo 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 kabisa. Hata hawezi jenga toilet, hata akisikia ati mhubiri alianguka kwa toilet hapa atatoroka na pesa. Mimi nauliza nyinyi, mtasimama nyuma ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi ama mtasimama nyuma yake? Mtaunga yeye mkono? Huyu ni kiongozi na muache mambo madogo. Malava is just a by election. There is bigger things inakuja magharibi. Na mimi nitaambia Waluhya, ndio siku ile nikifika mbinguni wakisema uliambia watu wangapi ukweli, niwe mmoja ambaye niliambia Waluhya mchukue uongozi baada ya William Ruto. Hii watu ya Waluhya mumeweka wako na mdomo mbaya ya upinzani. Mbona nyinyi mnaruhusu wao? Hii gari ya GK watu wengine wanaendesha. William Ruto amepata. Akitoka hivi Musalia aingie. Hata sisi tutoke huko juu tukuja hapa magharibi. Tukaekwa hata nje hapo kidogo na nyinyi mko ndani State House hapo mtufungulie. Iko makosa? Hii State House iko Kakamega hapa, si inatosha kuwa State House ya Wakenya? Mimi nawazungumza na Waluhya ama sizungumzi na hawa? Mnasikia yale nasema? Mchukulie umuhimu. Mimi sifanye msaa. Musalia huyu ametusaidia tukaunda serikali. Musalia huyu na Wetangula wamesimama imara, serikali imepatikana. Nyinyi mnaonanga Raila Odinga ati ajuangi kitu anafanya. Raila ni mwerevu katika hii nchi ya Kenya. Uchaguzi ikiisha tu hivi, Raila ako ndani, ndani, ndani. Ati nyinyi mnadanganya toka nje, nje, nje. Katotoke ni Abaluhya bano. Inawezekana hiyo? Minister wa fedha Kenya leo anaitwa nani? Si anaitwa Mbadi? Ndiye anatupatia hii pesa ya barabara kutoka hapa hapa Malava Town inaenda Samis. Na ile ya kustajabisha Mheshimiwa Prime Cabinet, ati mtu ya upinzani anasimama town hapo Malava na kuzungumzia Wakabarasi, na ameona Kireta inalimwa inaelekea Samisi. Na siku nyingine alikuwa anaambia watu ni ukora. Alafu anakuja hapo anasimama na kuambia Waluhya mambo ya uongo. Jameni, kitu ambaye unatakia kiongozi ni maendeleo. Hata huyu kijana wetu Ndakwa tunamuombea, kama hawezi kudeliver kwa 1 year, mimi nasimama mbele ya Prime Cabinet, kama hawezi kuonesha dalili ya kwamba ana deliver maendeleo Malava, mkimpatia hiyo ingine ya 2027, mimi nitakuja Malava tushirikiane na wewe na sisi wote tuangushe yeye aende nyumbani. Mlambura abantu ba Malava. Yes, huwezi kupatia kiongozi alafu aende huko. Mmesikia maneno ya kasi.
Ndakwa wewe fanya kazi. Hii wania hii Kabras watakupatia kwa sababu ya heshima Musalia. But if you cannot deliver, si hao watu wako tu na ni wania watakuongoja. Mlahubira Ndakwa kura. Mlahubira Ndakwa kura. Hebu nione kwa mkono wale watasimama na Mheshimiwa Ndakwa. Si ni wote? Tusimame na msimame na mtetee Ndakwa. Wacha niite chairman ya wabunge kwa sababu ndio anaenda na Fred Gana, ndio nirudi Prime Cabinet atusumuzie, ndio tuende hivyo. Tutakaa hapa mpaka tukamilishe kila mtu. Mimi nirudi Malava ama niende kabisa? Nitembee na watu ya Malava kabisa. Na Mungu amenijalia sasa, mimi nimenunua hapo shamba Shitirira. Sasa naweka nyumba. Mimi nataka 20 sijui 2020 32 huko. Mimi nitakuwa campaign manager ya Musalia Mudavadi akiwa rais, akinipatia kazi na lalanga hapo state, hata kama ni ya kufakia kwa kona, nikilala hapa Shitirira iko makosa. Na Mungu alinikataza ukabila kitambo, nikaoa Mluya Kabarasi huko. Na mshere mulai. Na mshere wina. Mulahonya kulinda mshere wanje. Ama mtaniongeza mwingine. Mimi ni mgwazi. Wangapi wanakaribisha huyu muungwana wetu kwa makofi?
Semeni haleluya. Kanisa semeni haleluya. Bas, kwa majina naitwa Bernard Masaka Shinali. Mimi nimefika.